E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana kile kimeweza kujiri mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kucheza michezo miwili ya Ngao ya Jamii, ambapo Simba tumeishuhudia ikicheza mchezo wa kwanza wa Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Fountain Gate, na mchezo huo Simba waliweza kuibuka na ushindi kwa njia ya mikwaju ya penati na kuweza kutinga fainali, na hatimaye Simba wakacheza fainali dhidi ya Yanga Sports Club na Simba wakaweza kufanikiwa kuibuka mabingwa wa Ngao ya Jamii kwa kuifunga klabu ya soka Yanga katika mikwaju ya penati. Lakini michezo hii yote miwili ambayo Simba wamecheza kwa takribani dakika 180, basi Simba haijaweza kushinda goli hata moja katika zile dakika 90 ambazo walicheza. Na ukiangalia Simba jinsi ambavyo inacheza, timu inaonekana kutokuwa na muunganiko mzuri. Tukianzia pale eneo la mbele, Simba imeshindwa kutengeneza mashambulizi, na klabu ya soka ya Simba tunashuhudia kwa upande mwingine wachezaji wanaocheza katika vikosi hivi ni wale wale. Ukiangalia Simba imeweza kusajili wachezaji wazuri, wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti, lakini wachezaji hao hawaaminiwi, hawapewi nafasi ya kucheza chini ya kocha Robertinho Oliveira. Tukianzia kwa mchezaji kama Kramo Obini, miongoni mwa wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu, alitokea katika nchi ya Ivory Coast katika klabu ya ASEC Mimosas, lakini mpaka sasa tunavyoongea katika michezo ya kiushindani ambayo Simba wamecheza dhidi ya Singida Fountain Gate, dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga, mchezaji huyu Kramo Obini hajaweza kupewa nafasi ya kucheza chini ya kocha Robertinho Oliveira. Na kocha huyu tunaona kikosi chake ambacho anakwenda nacho ni kile kile ambacho amekitumia katika mechi zake. Kwa hiyo hili limeweza kwenda mbali zaidi na kuwaibua viongozi wa klabu ya soka ya Simba sambamba na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwamba kwa nini kocha Robertinho amekariri kikosi chake. Na ukiangalia baadhi ya wachezaji wanaopewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha Simba hawastahili kuanza baadhi yao kwa sababu ya uwezo ambao wanauonyesha katika mechi ambazo wanapewa. Sasa habari kufikie ni kwamba za chini ya kapeti ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kwamba Simba kwa sasa wameweza kukaa vikao vizito na kocha mkuu Robertinho Oliveira, kwa sababu ukiangalia kocha huyu ni kocha ambaye amefanyiwa usajili wa wachezaji wakubwa sana. Ukiangalia Simba wamemsajili mchezaji kama Will Essomba Onana, Miquissone, Kramo Obini. Simba wamemsajili mchezaji kama Shabani Chilunda, na yote haya yalikuwa ni mapendekezo ya kocha Robertinho Oliveira, na Robertinho huyu aliweza kufurahia usajili. Lakini ukiangalia Simba ilikaa pre-season nzuri kule nchini Uturuki, na kocha huyu aliweza kupewa mechi nzuri ambazo aliweza kucheza akiwa na kocha wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa nini timu haichezi vizuri? Kwa nini timu inakosa muunganiko mzuri? Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba kocha huyu kwa sasa amekalia kutikavu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Taarifa zinadai kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamempa mechi 5 za kuweza kuifanya timu kucheza vizuri, na kama akishindwa kuifanya timu ya soka ya Simba kucheza vizuri, basi Simba watakwenda kumfungashia virago vyake. Ukiangalia mechi 5 ambazo kocha huyu ameweza kupewa ili Simba icheze vizuri, basi ni mechi ya ligi kuu ya NBC itakayochezwa tarehe 17 dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi ya tarehe 20 Simba atakayocheza dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa Simba wa mwezi Septemba 1 dhidi ya Coastal Union, bila kusahau michezo miwili ya mwezi Oktoba, Simba dhidi ya Tanzania Prisons na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo michezo hii ndiyo itakayokwenda kuamua hatma ya kocha Robertinho, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa inavyocheza uwanjani, wachezaji wanacheza vizuri, lakini kuna timu inakosa ule muunganiko, hasa kujua ni kitu gani ambacho Simba wanakifanya. Sometimes unaona timu ikianzisha mashambulizi nyuma na kupeleka mbele, lakini Simba kwa sasa mkakati wake ama game plan yao haionekani wanapokuwa uwanjani, bali wanacheza cheza tu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kocha huyu amekalia kutikavu, viongozi wa Simba wamempa mechi 5, na kama asipoifanya Simba kucheza vizuri, basi moja kwa moja atakwenda kutimuliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kocha huyu kwa upande wake ameweza kusema bado anaitengeneza timu kwa hiyo apewe muda zaidi. Pindi ambapo mambo yatakwenda sawa, basi lile samba loketo la Kibrazili watu watakwenda kulishuhudia. Kwa hiyo kwa mujibu wa kocha huyu anaamini bado ana nafasi ya kutengeneza kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuwa tishio zaidi barani Afrika. Shuka eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho Simba kwa sasa wanakifanya. Je, kwa upande wako ni sahihi kwa Simba kumuondosha kocha Robertinho Oliveira na kumleta kocha mwingine kwa sababu Simba inacheza mpira ambao hueleweki? Drop eneo la comment kadondoshe maoni na sisi tutakuja kuyapitia. Asante, bye bye.